Crazy Rocket now available on PMBet.
Afisa habari alisema kwamba mchezaji ameshamaliza mkataba wake na wako kwenye mazungumzo, lakini taarifa rasmi imetoka. Kwanza, hiki kitendo cha Pacome kuongeza mkataba mpya ndani ya Young Africans kinakwenda kuongeza kitu gani?
Well, wapo ambao wanazungumza kwamba usajili bora kwanza ni kuhakikisha wale wachezaji wako bora wanasalia kwenye timu, na ukizungumzia wachezaji waliokuwa bora ndani ya klabu ya Young Africans msimu uliopita, huwezi ukaacha kulitaja jina la Pacome Peodoh Zouzoua. Performance yake ilikuwa ni ya juu sana msimu uliopita, ndio maana hata watu wamemnominate kwamba inawezekana akawa ndo MVP wa msimu uliopita kutokana na ile performance ambayo alionyesha, zaidi ya man of the match 10 kwa msimu. Unaweza ukaona ni kwa kiasi gani alikuwa na msimu bora, lakini pia hata ukija kwenye namba zake, namba hazidanganyi, watoto wa kisasa wanasema. Pacome katika timu yake imefunga mabao 83 kwa ujumla, yeye amehusika kwenye mabao 21 akiwa amefunga mabao 12, ametoa assist 9. Ukiweka in terms of percentage ama asilimia, ina maana amehusika kwenye asilimia 25 ya mabao ya klabu ya Young Africans. Ni almost robo ya mabao ambayo yamepatikana ndani ya klabu ya Young Africans, yeye amehusika kwenye kufunga. Kwa hiyo unaweza kuona ni ana mchango kiasi gani mchezaji mmoja kuhusika kwenye robo ya magoli ya timu ni mchango mkubwa sana. Nafikiri ndo kitu ambacho kilipelekea klabu ya Young Africans kuweza kuscoot chini na kusema okay, huyu mtu tunamhitaji kuelekea msimu unaofuata. Lakini pia kama unakumbuka vizuri, msimu kabla huu ambao umetamatika, Engineer Hersi Said aliweza kuzungumza kwamba msimu ule ulioisha kwamba Pacome hakuwa yule bora ambaye wao walimtarajia. Msimu huu ambao umeisha sasa hivi ambao ndo ameregister almost goli 12 pamoja na assist 9, ndio utakuwa msimu ambao Pacome anaanza kulipa yale madeni ya klabu ya Young Africans, na kwa performance yake inaonyesha ni kweli ameanza kulipa yale madeni ambayo wana Yanga alikuwa anayatarajia. Na wanasema mchezaji akiwa kwenye miaka kama 26, 27 tunategemea grafu yake iweze kuendelea kwenda juu. Kwa hiyo nafikiri pia Young Africans wamescout hicho, wameona kwamba ni mchezaji ambaye bado anamhitaji kwenye kikosi na wanaona kama ataendelea kuwa bora zaidi kuliko ambacho amekitoa msimu huu ambao umetamatika.
Sawa, kusalia kwa Pacome Zouzoua, lakini pia maingizo mapya ambayo tumeyashuhudia ndani ya klabu ya Young Africans, kwa maana ingizo jipya la Offen Chikola, lakini pia ingizo jipya la Musa Bala Conte Casemiro. Unadhani Young Africans wamelenga nini hasa kwa usajili huu kuelekea katika msimu ujao?
Nafikiri Young Africans wameonyesha kwamba wana roho mbaya, yaani hawajaridhika na kile ambacho amekipata msimu uliopita, na kama umeweza kumsikia Engineer Hersi Said alikuwa anasema usajili ambao wataufanya this season utakuwa ni usajili bora na mkubwa kuliko usajili wowote ambao wamewahi kufanya kwenye miaka hivi karibuni, na ndio maana unaweza kuona wanaendelea kuingiza wale watu ambao walikuwa na numbers nzuri, lakini pia wale ambao wana potential kuwa bora sana kwenye misimu ambayo inafuata. Lakini pia hata ukiangalia kwenye profile ya age Young Africans msimu huu ni watu ambao wamejaribu kurecruit out watu ambao wako miaka 30 kwenda juu, lakini pia kwenye kurecruit in ama kuingiza majina mapya ni majina ambayo ni bado vijana miaka 21. Utaona akina Bala Conte, akina Offen Chikola sidhani kama amefika miaka 27.
Kana picha ya draft ambayo amekaa mchezaji pamoja na rais wa Young Africans, lakini pia tukaenda kwa Casemiro, yeye ilionekana tu amevalishwa jezi, lakini pia yuko ndani ya nembo ya Young Africans. Nikienda kwa Offen Chikola ambaye yeye alionekana akiangalia ile nembo ya Young Africans, ishara kwamba ni mwananchi. Lakini leo kuongeza mkataba kwa Pacome, nimeona nyuma ya aliposimama Pacome pamoja na Engineer Hersi kuna makombe. Aina hii ya utambulisho wa wachezaji kwa Young Africans, wewe kwa jicho lako inakupa taswira gani?
Kwanza utambulisho wa wachezaji Young Africans washai kufanya biashara kama unakumbuka vizuri washai kuwa hadi na sponsor ambaye alihusika kufanya tambulisho ya mchezaji fulani. Nakumbuka kama sikosei ni Stefan Aziz Ki kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Yaani walikuwa na sponsor maalum kwa ajili ya kufanya hicho kitu. Kwa hiyo unaweza
Na ni kama vile kuna ujumbe wana deliver kwa watu.
Ya, yani kila tambulisho ina sanaa ndani yake na ubunifu ndani yake, na ndio kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Tupo kwenye kizazi ambacho ni shindani kwenye kila eneo. Yaani ile interaction, ku engagement ni vitu vya muhimu sana hata pale ambapo unaenda kupeleka biashara yako sehemu nyingine. Kwa hiyo ukiangalia Young Africans ni kama wana target kila watakavyomtambulisha mchezaji siwe kikawaida, iwe ni namna ambayo ita raise engagement, ita raise awareness, lakini pia inaweza ikawa ni moja kati ya sehemu ya kumshawishi mtu kuingiza pesa yake ili kuweza kusponsor hivyo vitu kama ambavyo wamewahi kufanya awali. Lakini pia ukiangalia kwenye kila sajili kama ulivyoweza kuzungumzia hapo Betha, kama hapa Pacome nyuma kuna makombe.
Ina maana tayari kuna ujumbe ndani yake hapo. Ukisoma katikati ya mistari ama in between the lines unaweza kuona kwamba Young Africans wanasema makombe yaendelee, na ndio maana ameweza kumtambulisha mbele ya makombe, na ndio maana wameweza kufanya hivyo. Lakini pia kulikuwa kuna vinasaba walikuwa na uhusianisho wa tetesi za mjini zinasema oh, mara wanalunyasi, oh, mara nini hajaongeza mkataba mpaka leo hii, lakini tumeona ameweza kumtambulisha mbele ya makombe, lakini wakiamini pia ataendelea kuwa mchango mkubwa kwenye makombe ya klabu ya Young Africans kuelekea misimu inayofuata.
Wanalunya. Kwani Simba hamna makombe?
Misimu minne sasa under dry ether, yani wametoka paukwa pakawa kwenye haya makombe makubwa ambayo tunafahamu. Kwa hiyo nafikiri hata ungekuwa wewe ni mchezaji wa kigeni unaambiwa kuna klabu kama Young Africans imechukua misimu minne mfululizo, lakini pia kuna Simba ambayo imetoka paukwa pakawa misimu minne mfululizo, zote zinakuhitaji wewe, ungeshawishika kwenda timu gani?
Na mimi tena hapo.
Wewe hapo.
Mimi nikiwa kama mtangazaji sina timu.
Sio wewe, yani wewe ni mchezaji wa kimataifa.
Si ndo mimi sio mchezaji.
Hauna timu, wewe ni mchezaji wa kimataifa.
Mimi sio mchezaji.
Wakala wako anakuambia kuna timu zinakuhitaji.
Mimi sio mchezaji kaka. Mimi mtangazaji.
Unajidelete.
Bwana, hayo ni machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Ni kipindi cha tetesi za usajili. Yako mengi ambayo tutayasikia, lakini pia yako mengi ambayo tutayashuhudia ndani ya vilabu 16 ambavyo vinashiriki ligi kuu ya NBC. Sijui itakwenda kuaje na wala sifahamu itakwenda kutamatikaje. Ni PMBet ambao wanatuweka mjini. Nenda sasa kacheze michezo ya kasino kupitia Royal Plus ambayo inapatikana PMBet. Cheza mchezo ambao unauweza. Naitwa Betha, nyuma kamera ni Amani Ndimbo.